Ndio maana Mungu lazima akusaidie kufanya maamuzi. Lazima. Ni lazima. Ili ufanye maamuzi sahihi, itabidi Mungu akusaidie. Lazima Mungu akuongoze. Lazima. There is no way you can make a wise decision if you take God factor out of the equation of life. Maisha yana equation zake. Ukimuondoa Mungu haibalance. Aliyesoma chemistry alikuwa ananifahamu. Uliosoma arts nione baada ya mtihani nitakuelezea. Tumejifunza. Nataka kabla ya kuendelea somo leo nikupatie sababu kubwa tatu za muhimu. Ziko nyingine tatu. Kwa nini lazima Mungu akuongoze? Kwa nini lazima uisikie sauti ya Mungu? Wewe mwenyewe lazima. Nataka nikupatie sababu. Kwa nini lazima? Na bila asiyeisikia sauti ya Mungu anaitwa mtoto. Naye Samueli alikuwa mtoto bado, hajamjua Mungu bado. Kwa kuna utoto. Ile kwenda kwa nabii kila siku unauliza nabii, hebu nitabiria, anakuambia hey, nakuona una kadi ya benki inaanza na 0 1 J. Yes, go deeper. Wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Na utabaki watoto wanayumbishwa yumbishwa na kila elimu. Kila akija nabii mpya, wewe ndiye mshirika wa kwanza. Mshirika wa kwanza wa kila nabii mpya mjini waga ni wewe. Na manabii kila siku wanakuja wapya. Andaa nauli. Anakuchemsha kidogo, bado unamzoea. Unasikia amekuja mwingine ana tope la mto Yordani. Linaondoa ukoma wa rohoni. Kama wewe kuna vitu Mungu anakupatia ila una mikono ya kuvipokea, kuna mikono ya rohoni, una ukoma. Sasa kuna yeye ana tope, usiende Yordani, yeye alishagaenda, amekuja na tope. Unapewa tope. Utakunywa mafuta mpaka utacheua mafuta. Mafuta. Na tatizo liko pale pale, maana halihitaji mafuta, linahitaji sauti ya Bwana. Utatoa sadaka ya kujiungamanisha na sadaka ya kujimaliza, na kweli atakumaliza, utamalizwa. Mtu aliyekuwa kiroho anamsikia Mungu yeye mwenyewe. Anakuja kanisani kupewa maarifa mengine au kupata confirmation, uthibitisho wa yale ambayo Mungu ameshaongea naye, uthibitisho. Anakuja, sio haji kwenye deliverance. Deliverance tunafanya kwa watoto. Sauti ya Mungu yenyewe ni deliverance. Sio kwamba tuombee, tunaombea watu, tunaombea kwa sababu kanisa ni familia. Kila siku wanazaliwa wapya. Ni familia. Ila sasa shida yako wewe una mwaka wa 10 hapa. Bado unaombewa. Ona aibu, ona aibu, ona aibu sasa. Eti bwana unamkuta kwenye kamduara wako na shepherd kiongozi. Huu mwaka wa 10. Kila ukija yupo kwenye mduara. Anakirishwa, anakirishwa, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sema naja, navunja, navunja. Sema vizuri kwa sauti, navunja. Haje wanafanywa watoto. Baada ya muda wanakuwa wao pia wanafanyia wengine. Yeye ameshafunguliwa, yeye ameshapona. Haji kanisani kuombewa, anakuja kuombea watu. Kwa sababu ya kwanza, kwa nini lazima Mungu akuongoze? Ni kwa sababu ukijiongoza mwenyewe mambo hayako kama unavyoyaona kwa macho haya. Mungu asipohusika kuongoza, utaamua mambo kwa macho haya. Macho haya yatakuamulia mchumba, macho haya. Macho haya yatakwambia huyu ni mkubali anioe na sio. Macho haya. Haya macho yanadanganya. Haya macho yanakupatia ukweli nusu nusu. Haya macho hayana kweli yote. Maana unapofanya maamuzi kuhusu mtu kwa kumwangalia kwa macho utakosea tu, maana watu hawako kama wanavyoonekana. Unapoamua jambo lolote kuhusu mtu, unaongea roho. Mtu ni roho. Unapoamua jambo lolote kuhusu mtu, unaamua kuhusu roho, maana mtu ni roho. Maamuzi yoyote kuhusu mtu, Ndio maana kwenye Biblia Mungu alikuwa anasaidia watu kuchagua mtu. Ni Mungu alikuwa anasema huyu ndio awe mfalme. Ni Mungu. Angewaachia wao, huwezi kumchagua Daudi. Huwezi. Kwa macho haya hafai, kwa macho haya anafaa Eliabu. Lakini Mungu anamwambia Samueli, nimemkataa yule ambaye wewe unasema yakini, surely, kwa hakika huyu ndiye. Mungu anasema no, mimi nimemkataa. Huyu ni senior prophet wa ukweli. Huyu sasa ndio, huyu ndio major prophet huyu Samueli. Ila alipomuona mtu kwa muonekano wake akasema hakika, hakika, sio labda, hakika huyu ndiye. Anajiandaa amiminie mafuta. Anaambiwaje? Mimi nimemkataa. Na Mungu akaongeza, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Aha, kumbe kuna namna wanadamu aga wanaangalia. Anasema wanadamu wanaangalia mtu wa nje, muonekano wa nje, akiwa mrefu, wakilingana urefu, anasema sawa, huyu anafaa kuwa mume. Si unaona kabisa hata urefu wetu si tuko sawa. Yaani pastor tuna match kabisa. Si unaona yani tuna match. Tunaendana kabisa. Yaani hata picha kwa akiposti status wale wenzake wanavyomsifia, oh, wow, wow, oh such a nice guy. Oh, you are so lucky. You are so lucky. Wow. Such a beautiful girl. Jamaa wewe, aise, wewe una Mungu wewe. Eti kwa sababu umeoa binti mweupe, ana nywele ndefu. Una akili kama za Wasukuma. Anakuambia mke mweupe zizi unafunguliwa lote, chukua ng'ombe wowote, hata kama ni wote beba. Tutafuga wengine. Hiyo ni roho ya Wasukuma hiyo. Iliniandama hata mimi. Bwana nirehemu sana. Anasema Mungu, Samueli, mimi na namna yangu kuangalia, mimi naangalia ndani, mimi namwangalia mtu wa ndani. Mtu ni wa ndani. Hii ni nyumba ya mtu, mtu ni wa ndani. Na anasema mimi huyu nimemkataa. Akasema alipomuona Daudi, Bwana akamwambia huyu ndiye, mpake mafuta. Hakuna macho yangesema huyu ni yeye. Na hata ndugu zake wanasema wewe una kiburi sana na ujua ubaya wa moyo wako. Lakini Mungu anamwambia Anania, nenda kwa Sauli. Ah, muuaji. No, no, sio muuaji, ni chombo changu kiteule. Nani angempigia kula Paulo awe mtume? Labda kula ya kwenda kuuawa. Ila Mungu anasema ni chombo changu kiteule. Mungu anaangalia mtu wa ndani. Wewe pia, wewe ni mtu, wewe sio huyu, wewe sio huyu. Unapotaka kuamua jambo lolote kuhusu mtu ukaangalia kwa macho haya, utafanya makosa. Unapofanya maamuzi kwa macho haya, haya macho hayakupatiwi ukweli wote. Haya macho hayana uwezo wa kupatia ukweli wote. They are limited. Yanashindwa kumwangalia mtu, yanaangalia nyumba ya mtu. Utafanya maamuzi kwa jengo la nyumba, sio mkaazi wa ndani ya nyumba. Mtu ni mkaazi, nyumba ni mwili, ni nyumba. Kuna mtu ndani, huyo ndio wa maana, huyo ndio ambaye ukifanya maamuzi kuhusu mtu unaamua kuhusu huyo. Ni maamuzi yoyote ya kazi, ya biashara, ya mahusiano, huyo ndiye mtu.